قال ومن تقريراتهم العلمية ما قاله الإمام الهمام ابن القيم في رسالته النافعة بدائع الفوائد. Maneno yasikilizeni makini sana, nilikuwa nasonga songa haraka kidogo niyafikia, na nafikiri ndio nitayamalizia kikao hapa. Maneno ya Ibn Qayyim adhim jiddan, لما تكلم عن فضول المخالطة وخطرها. Ile fudhul almukhalata, kutangamana na watu kwa kitu ambacho hakina faida. Jambo la fudhul ni lile ambalo halina faida na wewe, la katika dunia yako wala akhira yako. Wa aqsami an-nas fi, na vigawanyo vya watu, wasema alqismu ar-rabi' man mukhalatatuhu alhulku kulluhu, kuna wale ambao kutangamana na wao ni kuangamia moja kwa moja, kote ni kuangamia, hakuna khairi. Wa mukhalatatuhu bimanzilati akli summi, na kutangamana na wao ni kama mfano wake mtu kula sumu. Fa in ittafaqa liakilihi tiryaqun wa illa fa ahsana Allahu fihi al'azaa. Fa in ittafaqa liakilihi tiryaq, tiryaq ni ile Kiingereza huita anti venom. Wajua ile venom, sumu ile ya yule mdudu kama nyoka akikuuma huwa pigwa sindano anti venom, si ndio? Ndio tiryaq ile inaokwenda kinyume na sumu. Sasa kwa mfano wewe umeumwa na nyoka, ukienda hospitali upigwa sindano, si ndio? Sasa mfano wake huyu ni huyu, ukitangamana naye huyu, nitamtaja hapa mbele ni nani huyu. Ibn Qayyim atamueleza ni nani huyu. Kukaa na yeye ni sawa na kunywa sumu, kisha ukakosa dawa ya nini? Ukakosa dawa ya kwenda kinyume na ile sumu, ile ya kuondoa ile sumu. Basi ukiikosa ile dawa, ahsana Allahu fihi al'azaa, ma'a salama, ushakwenda. Wama akthara hadha ad-darb fi an-nas la katharahum Allah, man hum wa hum ahlu al-bid'i wad-dalala, jitu ya bid'a na upotofu wako wengi. La katharahum Allah, ni wengi tangu wakati wa Imam al-Qayyim takuja leo, wengi tu. Asaduna an sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wale wanaowazuia watu kufuata njia na sunna ya Mtume sallam. Addauna ila khilafiha, wanaolingania watu kinyume na sunna. Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja, wale wanaozuia watu katika njia ya Allah na kuitaka njia ya Allah kuwa imepinda. Fayajaluna albid'ata sunnatan was-sunnata bid'atan wal-ma'rufa munkaran wal-munkara ma'rufa, wakaifanya bid'a ndiyo sunna na sunna ni bid'a. Bid'a leo imekuwa ni sunna, bali wengine waitia mpaka wajibu. Si karibuni tu mmemsikia yule mmoja asema, mimi naona hii maulidi tusiseme tena sunna, tuseme wajibu. Wajibu du, nataka kuipandisha kwenye daraja ya wajibu. Bid'a hiyo yataka kufikishwa kwenye daraja kuwa ni wajibu. Nisema maneno kinocha niendelea hapa. Kisha ile sunna sasa waifanye ndiyo bid'a. Na mshawasikia baadhi ya awamu masakini akisikia huyu yuwapinga mambo ya bid'a na uzushi wa khurafiyin kwa mfano, hao watu wa bid'a, yani watu wa bid'a, watu wa bid'a hata kuitamka ile bid'a hawezi. Sasa nkuwa mtu wa sunna ndio mtu wa nani? Mtu wa bid'a. Na yeye ndo alizusha, na jema likaonekana ni munkar na ovu ndio likaonekana ni jema. Sasa sikiliza hapa, in jarradta at-tauhid bainahum, ukaiweka wazi tauhid, ukajivua na shirki, ukawa mtu wa tauhid kisawasawa, qalu tanaqasta janab al-awliya was-salihin, wewe watia upungufu mawali na watu wema, kwa sababu waabudu watu wema na mawali, huabudu wale wafu kwenye makaburi. Wa in jarradta almutaba'ata li rasulillahi sallam, ukawa umfuata mtume sallam, ukavua yoyote mwingine umfuata mtume sallam, qalu ahdarta al-a'immata almatbu'in, hawana madhehebu bwana, watu waovu wao, amfuata nani? Mtume sallam. Wa in wasafta Allah bima wasafa bihi nafsahu wa bima wasafahu bihi rasuluhu min ghairi ghuluwin wala taqsir, na ukimsifu Allah kwa sifa alizojisifu mwenyewe nafsi yake au akasifiwa nazo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam bila kutupa mipaka wala kufanya upungufu, qalu anta min almushabbihin, wewe umfananisha Allah na viumbe. Si ndio wanavyosema makhurafi hao?
Maneno mazuri sana, ndio waqi'. Utafikiri wewe na sisi leo Ibn Qayyim, wallah vile vile ilivyo leo, rahmatullahi alayhi. Qala wa in amarta bima amara Allah bihi wa rasuluhu sallam min al-ma'ruf wa nahaita amma naha Allah anhu wa rasuluhu min al-munkar qalu anta min al-mufattinin. Ukiwaamrisha watu kile ambacho Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamewaamrisha watu, ukawakataza kile ambacho Allah amekataza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wasema huu ni katika watu kuleta fitna. Si ndio wanavyoambiwa Ahlus Sunna Salafiyin, watu wa fitna hawa. Na wewe nani? Wewe unavyofanya hivyo nini? Wallahi ya akhi, subhanallah, watu wengine wazungumza maneno hata waelewi. Tuzungumza tu, bora zungumza. Lakini kwa kweli haya maneno pia wachoma, atakamuonee huruma, chomeka au hasa makhurafi wachomeka. Sasa zile kelele zao wakizipiga zile ni kuwa wachomeka, ile haki yaanza kufahamika, walalamika tu. Twatandikwa kuanzia asubuhi bwana, twatandikwa kila siku mpaka usiku bwana, twatandikwa tu sisi, na bado ni haki ya zungumzo. Wewe sasa ukiona wewe watandikwa ujue uko kwenye batili, sababu hujatajwa jina wala hujaambiwa ni wewe. Sasa kitu gani cha kusumbua? Qala wa in ittaba'ta sunnata wa tarakta ma khalafaha, na ukifuata sunna ukawacha kinyume na sunna kile kinachokhalifu sunna, qalu anta min ahli albid'i almudillin, wewe ndio waitwa mtu wa bid'a mpotofu. Hii dini hii hatukuijua, injulikana juzi. Kwani hatujawasikia wakisema hivyo? Usalafi ulivyokuja hapa ndio uleta balaa katika mujtamaa. Kwa sababu wale waliopita walikuwa hawajui. Si kuwa salafia ilikuwa haijulikani. Si wanaandika huyu Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, walini wa leo huyu. Haya maneno aliyoandika haya ni ya leo, haya si ya leo. Lakini ule ukweli wa mambo, wale wanaojiita wale waasisi sunna, wewe wana sunna unaasisi wewe, alikuja na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa hawafundishi hawa mahizbi. Ilikuwa sunna yao ni kupigana tu msikitini, watu watiane bakora, mijadala, fujo, bala, ndio sunna hiyo. Ukipinga maulidi, ndio mpaka leo fikra yao, ukipinga maulidi na itima, yeye mtu wa sunna. Hawajui huu ni khariji wala nani wala hawajui wao, bora mimi pinga maulidi, pinga itima mwenzetu, pinga maulidi, pinga itima mwenzetu. Mtaona karibuni watashikana hapa wengi hivi na tangu na hapo. Muhimu wao washikane wa kitu kimoja dhidi salafia. Hiyo ndio muhimu kwao. Watashikana, wapinga maulidi wewe mwenzetu. Inshallah huyo huyo mwenye kupinga maulidi yuaimba, ni mwimbaji wa nashidu, lakini si wewe haufanyi maulidi, wewe mwenzetu. Asivyo, sunna ni pana zaidi kuliko maulidi na itima kupinga. Hizo ni bid'a, na kuna bid'a nyingi hata nyinyi pia mnazo nyingi tu, na kuna misingi mingi mnayoikhalifu ya Ahlus-Sunnati wal Jamaa ambayo yana dalili za Qur'an na Sunna, na nyinyi mwajua mwikhalifu. Asema Ibn Qayyim, wa in inqata'ta ila Allah ta'ala wa khallaita bainahum wa baina jifati ad-dunya, ukaelekea kwa Allah, fanya ibada zako, ukawaachia mzoga wa dunia wao, kujishughulisha na wao. Qalu anta min almulabbisin, awafanyie watu talbisi huyo, awakanganya, aonekane mtu wa ibada, ajifanya ajiweka kando kando yeye, yani hawakuachi huko uliko. Wa in tarakta ma anta alayhi wattaba'ta ahwaahum, asikiza sasa, ukiwacha msimamo wako kisawasawa ukawafuata wao matamanio yao, fa anta inda Allahi ta'ala min alkhasirin. Mwanzo jua kwa Allah wewe ushakula nini? Khasara. Wa indahum min almunafiqin. Usione basi utasalimika kwao, pia kwao watakuita nani? Mnafiki yule, anaona kuna senchi huko ankuja kujileta, fikiri ankuja tu hivi hivi ya kutafuta vitu vyake yajua mwenyewe. Husalimiki na wao hawa watu. Falhazmu kullu alhazmi iltimasu mardati llahi ta'ala wa rasulihi biighdabihim. Kuwa na hazmi, kuwa na msimamo wa kisawasawa, simama kama mwanamume, utafute radhi za Allah na mtume wake sallam Kwa kuwaacha wao wakuchukie wewe, kwa kuwaghadhibisha wao, si wajali. Wa alla tashtaghila bi'tabihim wala bisti'tabi, usijishughulishe na lawama zao wanazokulaumu nazo. Watakulaumu sana, watakulaumu sana, wewe usijishughulishe na lawama zao. Wala tubali bidhammihim wala bughdhihim, wala usijali masimango yao wala kukuchukia kwao, usijali hivyo. Na ndio tuko hivyo, alhamdulillah, Allah tujalie hivyo, atupe thabati katika hilo. Hatujali, semeni mpaka mtakapopasuka. Nahnu hahuna, humu humu tutumo sisi. Semeni we, kishachoka kusema sisi tumo humu tu, tuendelea na yetu haya. Bainishia watu sunna, bid'a zitajwe, watu wa bid'a watahadharishwe, tauhidi iwekwe wazi, shirki iwekwe wazi, watu wajue njia ya kheri ni hii ifuatwe, na njia ya shari ni hii, watu waigure. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Hivi ndivyo Qur'an ilivyokuja. Allah apambanua aya na kuziweka wazi ili ijulikane njia ya wakosefu, watu waovu ni ipi, watu wajiepushe nayo. Wala tubali bidhammihim wala bughdhihim, sijali bwana masimango yao wala chuki zao wanavyokuchukia. Fa innahu ainu kamalika, ndio kiini cha ukamilifu wako. Kama qala almutanabbi, wa idha atatka madhammati min naqisin fahiya ash-shahadatu li bi anni kamilu. Ana yakija masimango kwa yule anayenitia dosari na upungufu, basi ni shahada hiyo ya kuwa mimi ni mkamilifu. Waqala akhar, waqad zadani hubban li nafsi annani baghidun ila kulli imri'in ghairi ta'ilin. Yani amezidisha kunifanya nijipende nafsi yangu kuwa mimi nachukiwa na kila yule asiyokuwa na maana. Ndio muhimu, si kujipendekeza kwa watu wote. Upendwe na watu wa maana, watu wa sunna. Watu wa bid'a wakikuchukia, basi hiyo ndio alama ya kuwa wewe umesimama sawa sawa. Na ukiona watu wote wewe wako na wewe tu, enda na wewe tu, ujue wewe wafanya fani moja si nzuri ya yaitwa dhil wajhaini, huku waja kwa sura hii na huku waja kwa sura hii. Maana pia hawa wako, akija kwa watu wa bid'a yeye yuko na wao, akija kwa watu wa sunna yeye yuko na wao. Sasa hii itakuja kukuaibisha siku moja. Hii siku moja itakuja kukuaibisha, waliyadhu billah. Haya ni maneno ya Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi.